Sabato njema. Sabato njema. Ni furaha ya pekee tunapokuwa tukikutanika katika Sabato takatifu. Tumekuwa hapa takribani kwa siku 8 sasa, na tumezidi kuona mkono wa Mungu jinsi anavyokusudia tuwe na afya njema. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Hilo ndio kusudi la Mungu katika maisha yetu, ili tuwe na afya iliyo njema, ndipo tutamtumikia Mungu kwa furaha. Na hivyo tunapoimba huu wimbo, tunaona kwamba tunalo jukumu kila mmoja la kuwagusa wale ambao hawawezi, ambao afya zao zina udhaifu, ili wawe na furaha iliyo njema, wamtukuze Mungu wa mbinguni. Na hivyo katika mfululizo wetu wa masomo, tulikuwa na somo la kwanza lililotukumbusha namna ya kutunza afya zetu kutokana na kuepuka ugonjwa wa kisukari. Tukaona kwamba huu ugonjwa wa kisukari unaathiri maisha ya watu, hauchagui tabaka lolote. Zamani tulijua ugonjwa huu unawaathiri wale matajiri au wenye maisha mazuri, lakini ugonjwa huu umevuka mipaka, unawapata hata watoto wachanga. Kuna kisukari aina mbili tuliona. Kuna kisukari aina ya kwanza ambao mtoto anazaliwa akiwa tayari ana ugonjwa huu wa kisukari. Lakini kisukari aina ya pili tuliyoiona ni ambayo inatupata katika umri mkubwa tofauti na watoto. Tuliona sababu nyingi ambazo zinapelekea ugonjwa huu wa kisukari, ikiwepo uzito uliozidi. Uzito uliozidi limekuwa ni janga kubwa kwa watu wengi. Tukaona wengi wamepelekea wakijitahidi kupunguza uzito wakapunguza hadi ulaji wao, kitu ambacho kimewapelekea kupata magonjwa ya vidonda vya tumbo na magonjwa mengine. Lakini njia pekee tuliyoshauriwa ili kujikinga na ugonjwa huu ni kutumia lishe iliyo bora. Nusu sahani yako unapokuwa ukiweka mezani wakati wa kula, robo ya sahani iwe ndo chakula ambacho kimetokana na vyanzo vya wanga, na robo tatu iliyobaki changanya protini, changanya mboga ya majani na matunda kwa wingi, uzito wako utapungua. Lakini tulishauriwa sana mazoezi. Tenga muda wa mazoezi nusu saa asubuhi na jioni pia, kama shughuli zako za kila siku hazikupi namna ya kutumikisha mwili, kama ni wa kukaa ofisini au dukani na namna nyingine. Siku ya pili pia tulitazama ugonjwa wa saratani inaitwa kansa. Tukaona kwamba dunia yetu imekumbana na hili janga pia la hatari la kansa, ambazo ni seli ambazo sio za kawaida, zinaota katika kila kiungo. Kila kiungo kina uwezekano wa kupata ugonjwa wa saratani. Na hivyo tukaona kwamba zinapokuwa kwa kasi sana na sio za kawaida, zinatupelekea kutopata tiba na kutuletea magonjwa na hatimaye kifo. Zipo njia nyingi sana ambazo zinaweza kutusababishia kansa. Tuliona tunaweza kupata kwa njia ya urithi, matumizi ya kemikali, vipodozi ambapo wadada wengi na akina mama wametumia wakaunguza ngozi zao na hatimaye kuwaletea tatizo la kansa ya ngozi. Tuliona pia mabadiliko ya tabia nchi. Utando wetu wa ozoni umeharibiwa sana na mionzi na viwanda, hivyo kupelekea jua ambalo lishuke na mionzi ambayo sio ya kawaida. Sio kusudi la Mungu tuunguzwe ngozi, lakini tumepata kansa ya ngozi kwa wale wenzetu wenye matatizo ya ulemavu wa ngozi na wale wanawake ambao wameharibu ngozi zao kwa vipodozi. Na cha kushangaza pia na wanaume wameingia katika namna hiyo ya kutumia vipodozi. Tuliangalia pia pombe na vinywaji vingine jinsi vilivyo sumu katika afya zetu. Tuliona kwamba magonjwa zaidi ya 200 yanaletwa kwa matumizi ya pombe. Hivyo pamoja na magonjwa ya kisukari pamoja na saratani ambayo yanasababishwa na pombe, tukashauriwa tunaishi katika jamii ambayo matumizi ya pombe ni makubwa mno. Lakini kama mtu wa Mungu unatahadharishwa ili kuepukana na magonjwa haya 200 yakiwepo saratani na kisukari, ni vyema ukajikinga kutokutumia pombe. Somo letu la tatu tuliloliangalia lilikuwa ni namna ya kutunza meno yako. Tukaona kwamba ni vigumu sana kutambua thamani ya meno yako pale utakapopoteza au pale utakapoanza kuumwa jino, ndipo utaona thamani ya meno yako yalivyo. Tukaona kwamba thamani meno yetu ni dhahabu, na ukipoteza meno yako utalazimika kutumia meno ya bandia ikiwa una gharama ya kununua hilo jino, na kama huna utapoteza namna nyingi ya mvuto katika mdomo. Na kazi kubwa ya meno tuliona kwamba ni kukatakata, so nyuzi na vitu vingine, bali ni chakula, kukichambua, kukisaga na kukilainisha ili tuweze kumeza.
kwa uzuri. Tukaona kwamba kuna vitu vingi sasa hivi tunapenda vitu vitamu, sukari, keki, chocolate na vitu kama watoto tumewazoesha biskuti na pipi. Akilia ni biskuti na pipi na juisi. Tunaharibu meno yao. Japo yale meno ya utotoni yanaitwa milk teeth ambayo yanaanza kuota kuanzia miezi 6 na kuendelea. Pale ambapo atakuwa ametoka yanaota meno ambayo hawezi kurudi tena baada ya kung'oa ukarudisha hilo jino. Hivyo tukashauriwa sana kuepuka ulaji wa sukari kwa wingi na kuzingatia usafi wa kinywa. Piga mswaki asubuhi, piga mswaki kama ukiwa nyumbani baada ya maliza kula. Lakini ikiwa uko mbali na nyumbani huwezi kupata mswaki, sukutua na maji unapomaliza kula. Somo la nne lililotubariki zaidi pia tuliangalia namna ya kujikinga na ugonjwa wa corona au uviko 19. Tunaona kwamba hili ni gonjwa jipya ambalo limeipata dunia na hatujapata tiba na chanjo yake bado wataalamu wangali wakitafiti kwa undani, wakijaribu ni namna gani ambayo tutaepukana na gonjwa hili. Tukaona kwamba hata kama ikipatikana chanjo, kuna nchi zingine hazitamudu kuwapatia wananchi wake chanjo hii kutokana na ughali wake. Hivyo tukashauriwa kujikinga na misongamano, kutumia sanitizer, kuvaa barakoa pale ambapo tunalazimika kuwa katika mikusanyiko, kutengana umbali wa mita 1 unapolazimika kukaa katika mikusanyiko, lakini kumtegemea Mungu, maana tunayaweza yote katika yeye anayetutia nguvu. Pamoja na hao pia tulikuwa na somo zuri la tano ambalo lilikuwa linatuhimiza namna ya kutunza masikio yetu. Tukaona kwamba masikio miongoni mwa milango ya fahamu mitano, tuna macho, ulimi, pua na ngozi. Masikio ni ya muhimu sana, na Mungu alitupendelea akatupa masikio ambao kwa namna ya pekee yana uwezo wa kupima mitetemo, inani hezi, kizio cha kupima mtetemo ni hezi 20 mpaka hezi 20,000. Pale ambapo utazidisha zaidi ya 20,000 au chini ya 2,000 hauwezi kusikia. Lakini tukaona kuna wanyama ambao wanasikia mitetemo ya chini, kama kwa mfano nyangumi ana uwezo wa kusikia mitetemo ya chini chana ya hezi 7. Tukaona kuna magonjwa mengi sana yanaathiri masikio yetu, magonjwa yanayosababishwa na vimelea vya bakteria pamoja na virus, ambao kama mtu hatatibiwa haraka ataenda kupata ugonjwa katika uti wa mgongo, meningitis. Ataweza kupata pia jipu la ubongo na kusababisha magonjwa mengine ambayo yanaathiri mifumo muhimu ya mwili na kuweza kukatisha maisha yetu. Pia tunaona kwamba kuna kundi kubwa la watoto ambao wanapata ugonjwa huu wa masikio. 60% ya watoto hao wanapata ugonjwa huu wa masikio kutokana na vimelea vya bakteria na changamoto wakati wa kuzaliwa. Watoto wengi wanaozaliwa kwa njia ya kawaida, kama mama atakuwa na magonjwa ya zinaa akachelewa kupata matibabu na kufikia wakati wa kujifungua, mtoto anaweza kupata maradhi haya. Na kuna sehemu ambazo zinajulikana magonjwa haya ni yapo. Watoto wakishazaliwa kuna dawa macho wanawekewa, wamama watakuwa mashahidi na wauguzi pia. Lakini kuna vijana ambao wana changamoto kubwa, ambao tuliona kwamba vijana zaidi ya milioni 1 wanaathirika na ugonjwa huu wa masikio kwa sababu ya mziki mkubwa. Vijana wengi tumeathiriwa na midundo na miziki ya dunia ambayo inaathiri kikubwa sana masikio yetu na kutusababishia uziwi. Tukaona kwamba huwezi kuwa kiziwi kwa siku moja. Uziwi unaanza taratibu. Leo utafungulia volume 20 utasikia haifai, utaongeza 25, utaongeza, utapenda kusikia sauti kubwa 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 na mwishoni hautasikia kabisa. Hivyo vijana tukashauriwa kupunguza sana kutumia earphone na kutumia midundo mikubwa ili tuweze kuwa na masikio yenye afya nzuri ambayo pia atatusaidia kusikiliza neno la Mungu na kufanya uchaguzi sahihi kwa ajili ya maisha yetu. Somo la sita lilikuwa ni la pekee sana ambalo lilikuwa liko katika muundo wa swali. Kichwa cha somo kilikuwa kinatuuliza, je, una akili timamu? Ni swali ambalo lilituwazisha sana. Mimi naweza kujiona nina akili timamu na wewe pia. Hili swali inawezekana tusingelitilia manani. Unawezaje kuniuliza mimi nina akili timamu hadi nimevaa vizuri, nimekuja kanisani kwa miguu yangu, sijaongozwa na mtu? Lakini tuliangalia katika kile kitabu cha Mithali 20, Mithali 6 mstari wa 32 na 33, Mithali hiyo hiyo 7 mstari wa 4 na wa 5, Mithali hiyo hiyo 7 mstari wa 26 na 27. Neno la Mungu lilikuwa linatuuliza namna hii: Linatuambia hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata hasara ya nafsi yake na kuvunjiwa heshima, na heshima yake na fedheha yake haitasahaulika. Mwite hekima, wewe ndiwe umbu langu. Mwite ufahamu, jamaa wako wa karibu, apate kukulinda na malaya na mgeni, na apate kukulinda na mgeni abembelezaye na maneno yake, maana amewaangusha wengi. Waliojeruhiwa naye, naam, ni jeshi kubwa. Walioangushwa naye ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Nitarudia ile fungu. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakaloangamiza nafsi yake, atapata hasara ya nafsi yake na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitasahaulika. Mwite, anasema, mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu. Mwite ufahamu, jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya na mgeni abembelezaye kwa maneno yake, maana amewaangusha wengi. Waliojeruhiwa naye, naam, na jumla walioangushwa naye ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Neno la Mungu katika Mithali hiyo. Tukaona kwamba kuna magonjwa mengi yanaenezwa kwa njia ya ngono, ambao magonjwa haya yamekula maisha ya vijana wetu na hata watu walio katika ndoa. Na zipo magonjwa mengi kama pangusa, homa ya aina ambayo inaitwa hepatitis, ukimwi. Tuliona pia hata ugonjwa huu wa virusi vya corona unaweza pia kuenezwa kwa njia hii ya uzinzi na uasherati. Vijana ambao wako katika umri wa miaka 15 mpaka 24 wako katika janga hili kutokana na mihemuko walio nayo, na bila kutazama Mungu ambaye ni chanzo cha hekima kuwapa nguvu ya kushinda mihemko yao, wameingia katika janga hili na kujipatia magonjwa mengi. Wengi wamekuwa wakitembea na pochi, sio kwamba zina Biblia wala lesoni wala kitabu cha roho ya unabii, wamebeba marashi ambao ni harufu kali, ili kutuliza zile harufu ambazo zinawatoka kutokana na uchafu ambao umesababishwa na magonjwa haya ya zinaa. Tukaona kama vijana ni vyema kumtegemea Mungu na kusogea karibu na Mungu zaidi, ili aweze kutuepusha na janga hili, aweze kutulinda. Tumeona vijana wengi wamepewa elimu iliyo mbovu. Vijana wadogo wanashauriwa kutumia njia za uzazi wa mpango na kutumia kondom ili waendelee na uzinzi na uasherati. Lakini nipende kumnukuu mzee marehemu hayati Rais wetu Magufuli, alitukataza kutumia barakoa ambazo zinatengenezwa na viwanda kwa sababu zilikuwa na vimelea vya nini jamani? Na corona. Inawezekana unaaminije kondomu? Nani aliyeipima kama haina vimelea hivi pia? Kwa hiyo tukashauriwa watu wa Mungu, akili zetu tuzitegemeze kwa Mungu ili tukaweze kuepukana na hili kundi ambalo limemezwa na dunia. Watu wametazama dunia kuliko kumtazama Mungu. Hivyo pamoja na elimu hizi zinazoenezwa katika mitandao ya kijamii na matangazo yamekuwa mengi, watu wamegeuka kutoka kwa Mungu, wameitazama dunia, wameharibu namna yao ya kufikiri. Mambo yameenda mbali. Sasa hivi watu hawaoi na kuolewa tena, wameenda kununua zile midoli ambayo imetengenezwa kwa namna ya kiume au ya kike, ushoga na namna zingine. Lakini tunapaswa kumtazama Mungu. Katika kitabu cha Matendo 5:29, Petro na mitume wengine walipokutana na injili mpya walisimamia kitu kimoja: imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Vijana wana changamoto nyingi ya ushawishi. Simamia hili, imekupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Vijana wengi wa kiume wamepoteza ubikira wao katika umri wa miaka 24 na kuendelea. Hivyo kazi yao kubwa imebaki ni kuwarubuni mabinti wadogo kwa namna ya kuwachumbia ili tu wawaharibu waingie katika kundi hili. Neno la Mungu katika Mathayo 7:24 lisema, yeye asikiaye maneno yangu na kuyatenda atafananishwa na mtu mwenye akili. Ili akili zetu ziwe timamu, ni vyema tukasikia sauti ya Mungu na kuwa waaminifu. Vijana, ukutwe na ubikira wako unapoingia kwenye ndoa, awe wa kiume na wa kike. Lakini ni zawadi ya pekee ukiwa mwaminifu katika ndoa yako. Ni jambo ambalo Mungu analifananisha na uhusiano tulio nao na yeye, anafananisha kama uhusiano ulioko kati ya mume na mke. Hivyo Mungu atusaidie tunapolinda ndoa zetu na ubinti wetu na uvulana wetu, ili tukaweze kumtukuza Mungu, tukaweze kuwa na furaha katika ndoa zetu pia. Tulikuwa na somo zuri la saba ambalo tulipata jana, lilikuwa linasema uinjilisti wa matabaka yote ya watu.
Uinjilisti wa matabaka yote ya watu. Tuombe. Takatifu Baba yetu na Mungu wetu, tumekuja tena. Pengine tumeshapata magonjwa haya na zaidi, pengine yako mbele yetu pia anatunyemelea. Tunakutazama wewe uliye tabibu mkuu, ukaeleze kuleta uponyaji wa pekee katika maisha yetu. Lakini unapotuponya sisi ndani ya kanisa, umetuita ili kualika na wengine katika uponyaji huu, wanapokuwa wakiponya kimwili waweze kuponywa na kiroho pia. Tuandae kwa ajili ya umilele unaokuja upesi, maana ndio mji mzuri ambao hakuna raha ambayo tutaikosa kule mbinguni. Ongea na vijana wako, ongea na watu wazima pia. Elekeza masikio yetu tukaweze kukutazama wewe na tukaweze kuokolewa. Kwa jina la Kristo Bwana wetu tumeomba na kushukuru. Amina.